Sabalheri wanafunzi wa darasa la tano, karibu kwa kipindi hiki cha Kiswahili. Na wakati huu ninataka tuweze kuangazia tarakimu. Kumbuka mwanzoni tulijifunza kwamba tarakimu ni hesabu, nambari za hesabu. Tarakimu ni nambari za hesabu. Sasa leo ninataka tuangalie tarakimu kuanzia 10,001 hadi 100,000 au 100,000. Na hapa nina mifano michache. Mfano wa kwanza ni 10001. Tarakimu hii kwa maneno tutaiandika na kuisema 10,001. Kisha nina tarakimu nyingine 20101. Tarakimu hii ni 20,101. 20,101. Kisha nina tarakimu hapa 31175. Tarakimu hii ni 31,175. Kumbuka wakati unapata tarakimu kama hii, uakifishaji ni wa muhimu sana. Ndio maana unaona 31,175 kisha kituo. Pia nina tarakimu 53003. Tarakimu hii ni 53,003. 53,003. Mwisho nina tarakimu 87541. Tarakimu hii ni 87,541 au pia tunaweza sema 87,000, 541. Sasa wakati tunaandika tarakimu kwa maneno lazima tuweze kuzingatia pia uakifishaji ili mtu anaposoma tarakimu hiyo inaeleweka kwa haraka. Na kabla nikamilishe kipindi, je, tarakimu hizi zinaandikwa vipi kwa maneno? Moja nina 77003, nyingine ni 93444, kisha ya mwisho 565 669. Je, tarakimu hizo tatu zinaandikwa vipi kwa maneno? Asanteni na tuweze kukutana kwa kipindi kingine inshallah.